Haleluya, wana Mungu. Somo letu linasema nguvu ya msalaba. Linazungumza habari ya nguvu ya nini? Ya msalaba. Hiyo ndio somo letu leo. Nianze kwa kusoma andiko katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana Yesu alikuja kuichukua dhambi ya watu wote waliopo duniani, lakini kwa wengine neno msalaba kwa habari ya kusulubiwa kwa Yesu ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa neno msalaba maana yake ni wokovu wetu. Neno msalaba ni maisha yetu ya ushindi. Neno msalaba ni jambo kubwa sana kwenye maisha yetu, kwa sababu kupitia msalaba Yesu alitubadilishia maisha. Kupitia msalaba kila kitu kilichange kwenye maisha yetu, kwa sababu ya Yesu kusulubiwa pale msalabani, kila kitu kilichange. Tulianza mwanzo mpya pale tulipopata neema ya kumwamini kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ina maana tulianza mwanzo mpya. Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ina maana kupitia msalaba au kupitia kusulubiwa kwa Yesu msalabani, wewe tayari ni kiumbe kipya. Mimi tayari ni kiumbe kipya. Mimi sio wa zamani tena. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake mimi sio wa magonjwa tena, lakini maana yake mimi sio wa laana tena, maana yake mimi sio wa mikosi tena, mimi sio wa kuferi tena, mimi sio wa kuanguka tena, kwa sababu maisha ya mwanzoni yalikuwa ni maisha ambayo ni ya kuanguka, ni ya kuferi, ni ya kuonewa, ni ya kuteswa na ibilisi, ni ya kuteswa na mapepo. Lakini baada ya Yesu kusulubiwa, ina maana maisha yamekuwa mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha yangu yamekuwa mengine, ni tofauti na yule ambao walikuwa wanamjua mwanzo, maana mimi ni matokeo ya Yesu kusulubiwa msalabani. Haleluya! Ni matokeo ya msalaba wa Yesu Kristo aliye hai. Kwa ni matokeo, ina maana mimi nimezaliwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Ina maana Yesu asingesulubiwa, maisha yangu yasingeweza kubadilika, wala maisha yako wewe yasingeweza kubadilika. Kwa moja kwa moja wewe una maisha mengine baada ya kusulubiwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Tunapozungumza habari ya somo hili kwamba nguvu ya msalaba, ina maana nguvu ya msalaba sio ya kawaida, kwa sababu ushauri wa wazazi wetu haukuweza kutubadilisha. Ushauri wa jamaa zetu haukuweza kutubadilisha. Elimu dunia haikuweza kutubadilisha, bali kupitia Yesu Kristo kusulubiwa msalabani, kupitia mateso ya Yesu Kristo, maisha yetu yalibadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ina maana hapo tunasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuzi kweli. Haleluya. Kwa sababu hawafaidiki chochote. Lakini kwetu si tuliookolewa ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu kivipi? Kwa sababu ni nguvu ambayo ilitutoa kwenye nguvu za giza ambazo zilikuwa zimetushikilia, ambazo zilikuwa zinatumiliki nguvu za giza. Ina maana zile nguvu za giza zilileta matokeo ambayo sio mazuri kwenye maisha yetu. Matokeo ya mauti, matokeo ya magonjwa, matokeo ya laana, matokeo ya kushindwa. Ina maana ile nguvu ya giza ilisababisha si tuwe watu ambao ni watumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ambao hatuwezi kuamua maisha yetu wenyewe. Lakini baada ya Yesu kusulubiwa, nguvu ya Mungu iliachiliwa kupitia msalaba, hata sisi tukaokolewa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Biblia inasema tumekombolewa kutoka kwenye nguvu za nini? Za giza. Tulipokombolewa kutoka kwenye nguvu za giza, Mungu akatuhamisha, akushia kutukomboa, lakini pia akatuhamisha.
Alipotuhamisha akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Ina maana tayari tumehamishwa kutoka kwenye maisha mengine, tumeingizwa kwenye maisha mengine. Ndio maana Biblia inasema yoyote anayemwamini aliyenipeleka anakuwa ametoka mautini kuingia nini? Uzimani. Ina maana mara kwanza tulikuwa na maisha ambayo ni ya mauti, japo tulikuwa tuna majina ya kuwa hai, lakini bado tulikuwa wafu kutokana na dhambi na kutokana na maovu. Lakini kupitia msalaba tumetoka mautini, tayari tumeingia uzimani. Haleluya! Yani ningekuwa Dar es Salaam watu wangepiga makofi, wangeitika amina ya nguvu. Labda ningekuwa Mwanza, inawezekana watu wangemshangilia Mungu kwa sababu wamekombolewa kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa msalaba kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Msalaba kwetu sisi ni nguvu ya nini? Yaani mtu aliyeokoka hata akitembea barabarani wachawi wanampisha. Kwa nini wanampisha? Kwa sababu tayari anayo nguvu ya Mungu ambayo inamtofautisha na wengine, ambayo inamfanya awe na thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kupitia msalaba value yetu iliongezeka. Value yetu ya kwanza, tulikuwa watu wa chini, tulikuwa na CV mbovu ya kuwa watu wa chini, ya kuwa watu wa kawaida, lakini baada ya kumpokea Yesu CV yetu imekuwa kubwa, imekuwa ni CV ya juu kabisa. Value yetu imeongezeka, uthamani wetu sio wa kawaida tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana msalaba wa Kristo kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Hata kama kwao ni upuzi, hata kama kwao wanaona kama kusulubiwa kwa Yesu ni kama ujinga. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa tena, kanisa la Bwana. Haleluya tena. Niseme kwamba nimesoma ili andiko, lakini kuna mambo ya ajabu sana kwenye msalaba wa Yesu Kristo ambao yalitokea kupitia Yesu Kristo, hata sisi tukaokolewa, hata sisi tukafutiwa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Uhalali wa shetani ukaondolewa kwenye maisha yetu. Kuna mambo ya ajabu yalitokea pale msalabani. Yesu ambapo alikuwa anafanyiwa vile vitendo vyote, kwake ilikuwa ni ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Japo alikuwa anapata maumivu makali, maumivu ambayo kwa kweli siwezi kuielezea kwa sababu alikuwa anapata nani? Ni Yesu Kristo. Siwezi kuelezea maumivu, lakini maumivu makali kutokana na vile ambavyo alikuwa anagongwa misumari, anavalishwa taji ya miba, lakini anachomwa mkuki ubavuni. Kwa ni maumivu makali, angalau ukajichukua ukajiweka pale, utaona kwamba alikuwa ni maumivu makali, lakini ulikuwa nazaliwa jambo jipya kupitia kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kupitia kusulubiwa kwa Yesu ulikuwa nazaliwa jambo jipya na la kipekee kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. Yesu alionekana anaaibika pale. Yesu alionekana ameshindwa pale. Alionekana kama amefeli, lakini ni namna ya mambo ya Mungu ambavyo hayachunguziki. Kumbe pale ndipo alikuwa anaiinua bendera na kuipeperusha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana akafika viwango akasema imekwisha. Kwa nini alisema imekwisha? Kwa sababu yeye alijua tayari amemaliza kazi ya kuokoa wanadamu, ya kuwabadilishia wanadamu maisha, ya kuwatoa kwenye maisha ambao walikuwa nayo ambao ni feki na kuwaletea maisha ambayo ni halisi kabisa. Haleluya tena. Ndio maana nampenda Yesu kuliko, kwa sababu ni wa ajabu, alijitoa sadaka kwa namna ajabu ili azalishe kitu ambacho kwa kweli yani kwa kweli hatuwezi kukielezea, kwa sababu ni mbinu za Mungu wala sio mbinu za kibinadamu. Haleluya tena. Kwa sababu Yesu alipokuwa anachukuliwa anapigwa mijeledi, lakini pia alipovikwa taji ya miiba, nimesema hivi, Yesu alipokuwa anavikwa taji ya miiba, ina maana ilikuwa ni moja ya kurejesha ufahamu wa mwanadamu ulio halisi.
Kwa sababu ufahamu wa mwanadamu ulipotea pale kwenye bustani ya Eden kutokana na anguko la Adamu na Eva. Kwa tayari ufahamu wa mwanadamu ulikuwa fanya nini? Umechukuliwa, umeondolewa. Kwa ufahamu ambao alikuwa nao ulikuwa ni ufahamu uliomfu, ufahamu wa kishetani. Ina maana ule ufahamu ambao Mungu aliweka ndani ya mwanadamu tayari ulikuwa umeondolewa. Kwa mwanadamu alikuwa tayari ana ufahamu ule ambao Mungu aliwekeza ndani yake, ule ufahamu ambao unamtambua Mungu kwamba ni mwema, ule ufahamu ambao unatambua Mungu ni wa upendo, ule ufahamu ambao unamtambua kwamba Mungu ni yote ndani ya yote na juu ya yote. Yaani ule ufahamu ambao unamtambua Mungu kwamba Mungu ni kila kitu kwenye maisha yangu, ule ufahamu uliondolewa. Kwa ndipo mwanadamu sasa akajikuta badala ya kumwabudu Mungu anajikuta anaabudu miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokana na lile anguko la pale Edeni, tayari mwanadamu akajikuta anaabudu nini? Anaabudu miungu. Ibada zake zikabadilika. Ibada zake baada ya kumwabudu Mungu aliye juu, kwa hata yule aliyetamani kumwabudu Mungu kama Abeli alijikuta anauawa ili kumwabudu shetani ndiko kushike nafasi zaidi kuliko watu kumtafuta Mungu. Kwa mioyo ya wanadamu ilibadilika, kuwaza kwa wanadamu kulibadilika. Ndio maana Biblia inasema baada ya gharika, Mungu anasema yani sitamwangamiza tena au sitamgharikisha tena mwanadamu kwa njia ya maji, kwa sababu mawazo yake ni mabaya siku zote, tokea ujana wake mawazo yake ni mabaya. Kwa kutokana na anguko la Edeni, ina maana moja kwa moja mwanadamu akaingiziwa ufahamu mwingine ambao sio wa kimungu, akaanza kuwaza tofauti na Mungu. Mawazo yake yakabakia kuwa ni ya uasi mbele za Mungu, ni ya kinyume na Mungu. Kwa Yesu alipovalishwa taji ya miiba, ina maana alikuwa anatuingizia ufahamu ambao Mungu alitaka tuwe nao. Alikuwa anaturejeshea ufahamu ambao tulitakiwa tuwe nao. Kwa ndio maana nasema neno msalaba kwa wanaopotea kweli ni upuzi, lakini kwetu sisi tuliookoka ni nguvu ya Mungu, maana tumerejeshewa ufahamu ambao huo ufahamu ni wa kimungu. Tayari tumeanza. Ndio maana leo tuko hapa mahali pa ibada, tuko mbele za Mungu hapa. Kwa nini tuko mbele za Mungu? Kwa sababu ufahamu wetu unatuongoza kwa habari ya kwenda kumwabudu Mungu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tayari frequency za mawazo yetu, za ufahamu wetu zinashika mbele za Mungu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tayari akili zetu zina muunganiko na Mungu. Haleluya! Kwa tulirejeshewa ufahamu mpya kwa Yesu kuvikwa taji ya miiba. Haikuwa bahati mbaya, kwa sababu tayari kile kitu kilikuwa kinafanyika. Yesu alijua, pamoja na kwamba alikuwa anaumia, lakini alijua kwamba ni nini kinaenda kutokea kwenye maisha ya mwanadamu. Alijua ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena wana wa Mungu. Ndio maana nasema nampenda Yesu kwa namna ajabu na kipekee. Lakini pia huyu Yesu alichoma mkuki ubavuni. Haleluya. Kuchomwa kwa Yesu mkuki ubavuni, niliwahi sema kwamba mwanamke anapozaa mtoto vitu viwili vinamtoka. Inawezekana kuna vitu vingine vinamtoka, lakini wacha mimi niviseme vitu viwili vinavyomtoka ni maji na damu. Haleluya. Yaani mtoto anazaliwa, anapozaliwa mtoto ina maana kinachomtoka ni maji na damu. Kwa na Yesu alipochomwa mkuki ubavuni, kilichotoka ni maji na damu. Ina maana pale ndipo ilimaanisha kuzaliwa kwetu mara pili. Ndio maana Yesu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa lilizaliwa kutokana na Yesu kuchomwa mkuki ubavuni. Wewe ulizaliwa kwa namna hiyo. Ndio maana ukiokoka unatakiwa kuujali wokovu, lakini ukiokoka unatakiwa kuona wokovu ni wa thamani, kwa sababu wewe ulizaliwa mara pili au uliokoka kwa sababu ya Yesu kuchomwa mkuki wapi? Ubavuni. Na hii ni kama tukio la Adamu kwenye bustani ya nini? Ya Edeni.
Wakati Adam, Mungu anasema nitamfanyia msaidizi ambaye atamsaidia. Alileta wanyama, lakini Adamu aliwapa majina tu. Alisema wewe ni simba, wewe ni fisi, wewe ni tembo, lakini wewe ni si ni chui. Ndio majina yao mpaka leo. Ina maana katika wale wanyama akupatikana msaidizi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo Mungu, Biblia inasema, akaamua kumlaza usingizi. Afu Mungu akatoa ubavu mmoja. Akatoa ubavu mmoja. Alipotoa ubavu mmoja, ina maana ndipo alipotokea mwanamke ambaye anaitwa Hawa, au mwanamke ambaye anaitwa Eva kwa jina lingine, alitokea kwenye ubavu. Na sisi ni bibi harusi wa nini? Wa Kristo au wa Yesu Kristo. Kanisa ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Ina maana sisi tulitoka kwenye ubavu wa Yesu. Haleluya, haleluya. Yaani wewe na mimi tumetoka kwenye ubavu wa nani? Wa Yesu. Kwa lile tukio la Yesu kuchomwa mkuki ubavuni, sisi tulizaliwa mara ya pili. Haleluya. Sisi tulifanyika kuwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Sisi tumefanyika kuwa wake wa Yesu Kristo kwa sababu ya tukio la Yesu kuchoma mkuki wapi? Ubavuni. Kwa kila tukio kwenye msalaba lilikuwa na maana muhimu na maalum kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya. Kila tukio lilikuwa na maana kubwa sana pale msalabani. Kwa Yesu hakwenda msalabani bure, hakujipeleka tu kijinga jinga, bali alijua nitakapoenda msalabani kuna jambo litazaliwa ambalo ni la tofauti kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya tena. Haleluya. Hebu mchapie kidogo Yesu makofi. Ongeza makofi ya shangwe tena kwa ajili ya Yesu aliyeruhusu, aliyetoa uhai wake ili mimi na wewe tupate kuponywa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake tuliponywa. Yaani kwa kupigwa kwa Yesu tulifanya nini? Sio kwamba tutaponywa. Tulishaponywa kwa sababu Yesu alimaliza kazi msalabani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukio lingine, Yesu alipigwa misumari kwenye mikono. Alipigwa misumari kwenye nini? Kwenye mikono. Kwa nini? Na maana kazi ya kupigwa Yesu misumari kwenye mikono ilikuwa na maana kubwa pia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili shughuli zetu pia ziwe na matokeo chanya, lakini shughuli zetu ziwe ni shughuli za baraka. Kwa ndio maana Yesu alipigwa kwenye mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Bwana akujazi kwa kazi ya mikono yako. Ni Kiswahili tu hicho amesema Bwana akujazi, lakini maana yake Bwana akujaze kwa kazi za mikono yako. Kwa ili tunapofanya shughuli zetu ziwe na matokeo mazuri, shughuli zetu zilete matokeo, ziwe na mwitikio, ni lazima Yesu angegongwa kwa misumari kwenye mikono yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana nasema msalaba kwetu sisi ni nguvu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Kupitia kugongwa na misumari Yesu msalabani, ina maana sisi tulipata neema ya mambo yetu kwenda vizuri kupitia mikono yetu. Lakini kupitia mikono hii tulifanya maovu mengi. Kupitia mikono hii wakati mwingine tuliiba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ina maana mikono yetu ilisafishwa kwa Yesu kugongwa msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mikono yetu ilikuwa haina mwitikio wa kuzalisha kitu chochote ambacho ni chema. Tulifanya shughuli, lakini zile shughuli zilikuwa hazina matokeo mazuri. Lakini baada ya kuokoka, kila tunachokigusa kinakuwa na matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia Yesu aliwahi sema hivi, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Afya. Watapokea uzima, watapokea uponyaji kwa kuweka mikono juu ya wagonjwa. Lakini kwa mikono hii tunaweza kuwabariki wengine, tunaweza tukawaombea baraka wengine na wakabarikiwa. Kwa nini wabarikiwe? Kwa sababu Yesu aligongwa na misumari mikononi. Alipogongwa damu ikavuja. Haleluya tena. Lakini jambo lingine, Yesu alipigwa na misumari miguuni.